Kama ambavyo tunafahamu, Disemba ni mwezi mzuri sana kwa taasisi ya Fountain Gate kuelekea mashindano makubwa ya East Africa Chipukizi Cup. Na hapa nyuma yangu kupitia programu ya Kids Soccer, walimu mbalimbali na timu zao za kategori mbalimbali wapo hapa Fountain Gate Arena wakifanya maandalizi na mazoezi mbalimbali. FGA TV tuko hapa na mimi ni Kiepo Benedicto, niko hapa kuzungumza na walimu kujua namna gani wamejiandaa kuelekea michuano hiyo mikubwa East Africa. Mimi ni Kiepo Benedicto, karibu. Kama ambavyo nimekujuza hapo awali, tutakwenda kuzungumza na walimu kufahamu namna gani wameziandaa timu zao. Naye mwalimu wa kwanza hapa atajitambulisha jina lake, lakini pia atatuambia amejiandaa vipi na timu yake na timu yake ni ya kategori gani. Karibu mwalimu.
Naam, kwa majina naitwa Mwalimu Joseph Chacha na ni mwalimu wa Under 11. Tupo tunafanya maandalizi kwa ajili ya Chipukizi Cup. Nadhani mashindano yatakuwa mazuri kulingana na timu nilionayo, italeta ushindani. Nadhani Mungu akijalia tutaleta kikombe.
Okay, sawa. Wewe umeshawahi kwenda na timu Chipukizi Cup au ni kama mwalimu ni wa mwaka ya kwanza?
Hapana, mimi sijai kwenda, ni mwalimu kwa mara yangu ya kwanza kwenda Chipukizi Cup. Kwa na imani na matumaini na wachezaji wangu. Pia mimi mwenyewe najiamini naweza nikafanya vizuri.
Okay, sawa, bila shaka umepata historia kidogo kufahamu ushindani jinsi ambavyo unakuwa. Wewe kama mwalimu umejiandaa vipi kuhakikisha kwa mara ya kwanza pengine unaweza kwenda kuonyesha kitu cha tofauti?
Kwa historia na ushindani ulioko kwa kweli ni mkubwa, kwa sababu kuna mataifa mbalimbali yanashiriki mashindano haya. Kwa sisi kama Fountain Gate na mimi pia mwalimu tumefanya maandalizi kwa muda mrefu na tuna imani tutafanya vizuri sana.
Yes, msako wa kuzungumza na makocha hapa Fountain Gate Arena unaendelea. Tunaye mwalimu mwingine atatuambia anaitwa nani, anafundisha timu ya kategori gani na amejiandaa vipi kuelekea katika mashindano ya East Africa Chipukizi Cup. Mwalimu, habari?
Safi.
Yes, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Karimu Hassani, ni mwalimu wa under 13 timu ya Fountain Gate Primary.
Okay, sawa. Kama mwalimu umejiandaje na vijana wako katika maandalizi haya? Yanaweza kama maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea East Africa Chipukizi Cup.
Maandalizi ni mazuri kama inavyoonekana, watoto bado wana afya nzuri. Tumejiandaa vizuri kwenda kupambana, kwenda kufanya kazi ambayo tuliotumwa, na watoto wako kwenye afya nzuri na ina imani wanaenda kufanya kitu kizuri.
Okay, sawa. Kama mwalimu, hii inakuwa ni awamu yako ya ngapi kwenda kushiriki mashindano haya?
Ni awamu ya pili. Awamu ya pili, mwanzo nilienda nikajifunza, nikaishia kwenye hatua nzuri. Kwa sasa hivi nimejipanga ili kwenda kuzidi kufika hadi finali. Na kuhakikisha kurudi na kombe. Yes.
Kitu gani kinakupa matumaini kwamba licha ya kuto kufanya vyema mara ya kwanza, hii mara ya pili unaweza kufanya kitu kizuri?
Changamoto tu za kule nilizokutana nazo. Kwa hiyo nimezifanyia kazi zile changamoto, sasa hivi naona timu yangu iko vizuri na inaweza kwenda kuchukua kombe. Yes.
Bado tuko hapa Fountain Gate Arena. Kama ambavyo nimekuambia, leo tunazungumza na walimu. Tumetoka kuzungumza na mwalimu wa timu ya Under 13. Sasa tutakwenda kuzungumza na mwalimu mwingine, tumsikie naye pia amejiandaje na timu yake na nini ambacho pia atakwenda kukifanya ndani ya jiji la Arusha. Tunaye mwalimu mwingine hapa, atajitambulisha pia, atatuambia pia juu ya timu yake. Mwalimu, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jackson Mamboleo Mbugi, ni mwalimu wa Under 11 Pre and Primary Fountain Gate Dodoma.
Sasa labda share na sisi, unakwenda Arusha kwa awamu ngapi hii?
Kiukweli itakuwa ni awamu ya kwanza kwangu mimi. Yeah.
Sawa, bila shaka unafahamu historia ya Fountain Gate na East Africa Chipukizi Cup. Wewe kama mwalimu unakwenda kwa awamu ya kwanza, umejiandaaje labda kwenda kutengeneza historia ya awamu hii?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli vijana wana hali, wana morali. Kiukweli kwa mwaka huu tunakwenda kushindana na sio kushiriki, na naomba tu niwaambie viongozi wategemee mazuri, kutegemea timu zetu zote under 11, under 13. Kama makocha tumejipanga vizuri.
Okay, sawa, ukiangalia hamasa ya wazazi labda ambavyo waliwaunga mkono mpaka kufikia hatua hii, kuna kitu gani cha kuambia wazazi ili kwamba waamini hamuendi kuwaangusha?
Kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za pekee kwa wazazi, wamejitoa. Kiukweli wamejitoa mno. Tangia siku ya kwanza tumetoa tangazo la kwenda Arusha, walionyesha ushirikiano, na mimi nikiwa kama kocha nawaambia watoto wao watakuwa katika mikono salama, wasiwe na wasiwasi, na tunaahidi tunaenda kufanya makubwa. Dua zao watuombee kiukweli.
Sawa, nikutakie kila la heri.
Asante.
Sawa, bila shaka umemsikia mmoja ya makocha wakituhakikishia kwamba wanavyokwenda jijini Arusha basi wanakwenda kufanya kazi kubwa ambayo Fountain Gate wanakwenda kutumainia na wanaitumaini, lakini pia wanakwenda kutuonyesha namna gani wameendelea kutengeneza vipaji vilivyo bora kutoka kwa vijana na watoto hawa. Mimi ni Kiepe Benedicto na hii ni FGA TV. Licha ya mvua kunyesha haijatuzuia kupata ripoti hii maalum kuelekea East Africa Chipukizi Cup.